Wachezaji wetu, lakini lazima tujue kuna kazi imefanywa kutokea kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio?
Miezi 6 kamili.
Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanaijua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu mnakaa. Ndio kuna watu wanacheza pa, wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu hapana. Passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP. Pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita. Unapokea, unapasia, afu unapita mbele. Sio unakuwa unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu pe pe pe. Hapana. Kwa kusema kweli tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia. Yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha. Tumefanya hivyo mechi ya jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard goli la Yanga itakuwa kila wakati. Wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi narudi tena ta ta ta, narudishwa tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka, akapata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tan, Bangala anapoa tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, anachia tena Mwamnyeto, anamwekea Feitoto na Fenti, anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu hii. Alafu kwa kurejewa, sio kwamba unafanya kwa bahati mbaya kwamba umefanya mechi moja umefluke. Hapana. Hapana. Ile sio fluke. Huwezi kufanya.